Kauli ya ubaya ubwela ni kauli ya msimu mzima, si kauli ambayo iliishia kwenye tamasha la Simba Day pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni mwezi huu wa 8 ikiwa ni tarehe 3, wao walianza shughuli zao za kusaka msimu wa 24-25. Nazozungumza nawe ni kuwa wanakwenda kucheza mchezo wao wa pili ligi kuu soka Tanzania bara. Ukiachilia mbali Juma Mwamba na nyie hamuogopi, wanaendeleza kile ambacho walikifanya katika uwanja wa Azam Complex. Awali ilikuwa ni Benjamin Mkapa, lakini sasa wanarudi kule nyumbani kwa Vital O ambapo waliwatandika bao zao 4 safi kabisa. Takuwa vipi kesho tarehe 24? Tupo hapa stesheni kuyajadili yale ambayo yatajiri kwenye anga la michezo na yale ambayo yalijiri huko nyuma. Nipo na Lawrence, nipo na Juma Mwamba, nipo na mkongwe pale kupiga nao story mbili tatu hapa stesheni. Bana, uhali gani Lawrence?
Niko njema. Habari ya kwako Jafet?
Salamu, uko fiti kalikiti?
Niko vizuri sana, Mungu kajalia, tumeamka na afya njema. Siku ya Ijumaa tunaanza weekend, kwa tuko vizuri.
Leo ni Aliaum Juma. Juma, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam wa barakatuh. Karibu Jafet.
Naona wanaita uchebe umeupaka mafuta vizuri Sheikh.
Shehe, ndevu hizi zina saluni maalum, sio mafuta tu.
Okay.
Hizi zina saluni maalum. Alafu najua si wazee wa masna, kwa hiyo vitu kama hivi lazima unani. Huwezi kuvuta kwa mtitu wala kwa kondo.
Okay. Mzee wangu uhali gani?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko fight.
Unyama ni mwingi.
Yanga mwingi sana.
Unyama ni mwingi.
Mwingi sana.
Mwingi sana.
Yeah.
Bana Lawrence, wanakubali unyama ni mwingi. Yamekuwepo mengi ambayo yamejili kwenye juma hili licha kuwa lilikuwa limepoa poa, lakini kauli za rais zimeibua maswali mengi na yamekuwa ni midahalo kwenye maeneo tofauti tofauti. Hemu kwako ni kuache uangazie ni maeneo yapi ambayo unaweza kuyagusa kwenye zile kauli ambazo amezizungumza rais wa Young Africans.
Amezungumza kauli nyingi, lakini kauli ambayo mimi nimeweza kupita nayo ni kauli ambayo kila siku nazungumzia kuhusu role model wa mpira wa Tanzania, Simba Sports. Vitu vingi tunapokuwa tunazungumza wanakuja juu na kujaribu kupinga, lakini juzi nafikiri Engineer Hersi katika mahojiano kama watu wengi wamefuatilia, amezungumza kile ambacho Simba kila siku tunaeleza kwamba uwekezaji wa hizi timu ni gharama kubwa. Nafikiri mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo kila siku anaongea kwamba kuna muda baada ya zile bilioni 20 kuna hela zingine na idai Simba, kwamba ndani ya utendaji muda mwingine watu wanafeli na bado anaongeza hela ambazo hazihitaji, muda mwingine mpaka vikao vya wanachama mkae kama viongozi, muda mwingine wanafuata na jamaa anaweka hela. Milio ikawa mingi sana kwenye mitaa, kelele zikawa nyingi kwa sababu ya kutokuheshimu mpira ulivyo, kwa sababu tunakaa tu nje sisi tunashabikia mpira na kufurahi kwa sababu tunaenda uwanjani, lakini namna ya uendeshaji hizi timu ni gharama kubwa, na Mo anajaribu kuweka wazi kila kilicho wazi. Lakini juzi engineer kaongea kila kitu kwamba inafika muda mambo ya uendeshaji yanakwama, wanamfuata GSM, wanaenda kuchota fungu. Akajaribu kuuliza akasema kwa sababu kwa siri ya taasisi siwezi kuweka wazi ni sehemu gani ambayo tunadaiwa, lakini ukweli ni hivyo kwamba kuna muda tunakwama, tunazima kwenda kuchukua hela. Ndio kile ambacho kila siku tunaongea watu wa Simba kwamba uendeshaji wa timu kuna muda unafika hela zinachukuliwa. Kwa hiyo kama taasisi Mo anaposema naidai Simba ni kitu cha kawaida ambacho watu wengi walikuwa wanapiga kelele. Kwa hiyo tukizungumza kwamba role model wa mpira vitu anavyoeleza watu wanasema uendeshaji wa hizi timu ni gharama, wanakuwa wanapinga. Kwa hiyo juzi nadhani rais wao amewaelezea, vichwa vitakaa sawa, tuelewe tunachozungumza ni kwa ajili ya mpira na viko wazi, sio kitu kigeni.
Bana, umezungumza vyema, lakini kwenye hizo siri ambazo wanaziweka ndo baadaye yanatokea yale ya kwamba wanadai mpaka pesa ya mchicha, pesa ya boxer, pesa ya kanda mbili. Kwa nini vitu haviweki hadharani kwamba bana fedha ambazo tulikwama tukamfuata mfadhili wa klabu tulimkopa kiasi hiki na kiasi hiki amekitoa kama sehemu ya yeye kuisaidia klabu?
Yaani niseme kizazi cha Gen Z kimekuja ni kizuri kwa ajili ya maendeleo, lakini nafikiri ni kizazi ambacho kina mihemko. Wanasema kunapokuwa na taasisi lazima kuwe na siri za taasisi. Huwezi kuweka kila kitu hadharani kulingana na ilivyo, hiyo ni kosa. Kwa sababu ukiweka kila kitu hadharani, taasisi sio taasisi tena, kwa sababu tayari siri zake ziko nje. Kwa hiyo watu wanapojaribu kusema kwamba hivi vitu vingine ni siri ya taasisi, wanailinda taasisi na lazima ibaki katika nafasi hiyo. Kusema kila kitu kiwe wazi, huyu atakayesema ni boxer si ni kitu gani anaongea, kwa sababu kwanza wengine hata familia hawana, hata uendeshaji wa familia tu hajui. Kwa hiyo mtu kama huyo kwanza kulumbana naye, kujaribu kupingana naye, unamwacha aongee kwa sababu uhuru wa kuongea umeshakuwa yuko hivyo, ni nafasi yake ya kuongea. Lakini ukweli ulivyo, taasisi zote zina siri, huwezi kuweka kila mambo hadharani kwa sababu ukweli ulivyo, kama ameshajulikana kama kuna madeni yapo, ikifika muda wa kuelezwa wataelezwa. Lakini swala la kusema kila kitu kiwe wazi haiko hivyo. Ndio maana hata kwenye vikao sio wote wanaoenda, wanaenda watu kule kwa ajili ya kuelezwa. Ingekuwa kila jambo ni mkutano wa hadhara kwamba leo bwana mimi nadaiwa hivi na hivi, haiwezekani. Hata mimi na wewe Jafet tuko hapa tunakutana, tunaongea, tunafurahi, tunacheka, lakini siwezi kujua hapo ulipo una madeni kiasi gani na maisha, lakini tunaishi na tunafurahi. Nikwambia Jafet uko sawa, unasema uko sawa, lakini huenda hapo ulipo una mengi magumu ulionayo. Kwa hiyo maisha ya kizazi cha sasa wanataka kila kitu kiwe hivyo, lakini haiwezi kuwa hivyo, hatuishi hivyo.
Bana Juma, ulikuwa ukiogopa ogopa pale linapokufuata swali la kwamba nani ni bosi idara ya habari na mawasiliano pale Young Africans. Haji bwana alisema yeye ni msemaji, tukakuuliza hapo kapepesa macho, lakini Engineer Hersi amekusaidia kurahisisha mambo kuwa wewe na Haji mpo level moja, ninyi wote wanachama.
Nashukuru Jafari kunipa nafasi, lakini pia kama ulinisikiza vizuri siku ile mimi niliweka kati na kati kwa sababu sikutaka niongee sana au niongelee klabu wakati kuna msemaji wa klabu. Mimi haya yote nilikuwa najua kwa sababu position ya Haji tunajua kwa nini alifungiwa akawa hakuwa msemaji, na position ya Ali ni ile ile. Kwa hiyo siku ile niliongea kwa ukakasi kwa sababu niliweka kati na kati, nisije nikaongea nikakuta bwana nimemsemea mtu fulani wakati sio. Mwisho wa siku president amefafanua na ameleka vizuri. Lakini pia tukitoka kwenye hilo swala lako, kuna kitu ameongea ndugu yangu hapa, utofauti wa engineer pamoja na Mo.
Lawrence,
Simba kainunua, Simba ni ya kwake. Sijui unanielewa?
tuthibitishie
Kwa kauli yake mwenyewe alisema Simba kwanza anaidai, lakini pia Simba kainunua. Hii kauli aliiongea, nafikiri hata ulisikia. Hakuna mtu yoyote akaja akaipinga hii. Simba ngungu, si try again. Kwa hiyo hapo ni vitu viwili tofauti. Huwezi kumfananisha engineer pamoja hapa na Mohamed. Mo Simba ni ya kwake. Lakini pia nimependa president alivyozungumza kwa sababu mwisho wa siku zana nyingi tunawawekea viongozi wetu kwa maana wanapata sana. Lakini tunaacha zile changamoto ambazo wanakutana nazo. Brother, uendeshaji wa klabu ni gharama sana. Si umeelewa? Gharama kwa maana gani? Angalia mfano Stephane Aziz Ki anachukua milioni 47. Ukipiga mara miezi 12 unapata milioni karibuni 500. Sisi umeelewa? Huyo ni mtu huyu katika watu 30 walioajiriwa pale.
mmoja.
Sijakwambia Pacome, sijakwambia Yao Yao, sijakwambia Maxi. Kwa hiyo ukiangalia na ile inayopatikana unaona kabisa kuna sehemu hao watu wanapambana ili sisi tu fly. Kwa hiyo nafikiri ndugu yangu ameongea vizuri na wengine wameelewa sasa klabu inaendeshwa kwa ugumu namna gani na gharama zake namna gani. Ukiachilia si kufly pamoja na kuwekea zana viongozi wetu kwamba wanapata sana. Wanapata kidogo sana brother.
Gharama za kuiendesha klabu ndo zinamnyima rais wa klabu kupata malipo kama sehemu ya mshahara kwa kazi anayoifanya kutumikia wanayanga.
Hapana. Unajua nikwambie kitu kimoja, taasisi ya Yanga. Unaona kama mimi Yanga. Mimi nikikwambia Yanga kama napata basi ni kidogo sana. Ila mimi naitoa sana kupitia Yanga. Kwa sababu gani? Kwanza nina mapenzi na klabu yangu, lakini pia ni sehemu yangu ya mchango ili Yanga ifanyaje? Isurvive. Engineer kama unavyomwona Trump. Trump mshahara wa Marekani aliomba dola hii.
Moja.
Si umeelewa? Kwanza angalia huyu mtu ni nani? Na je, ni lofa? Si umeelewa? Kwa hiyo nafikiri amelifafanua vizuri sana kabisa. Kwamba jamani mimi sipati kama mnavyonifikiria nyinyi. So kuna muda watu wanafanya kwa mapenzi na kuna muda mtu anafanya kwa nani? Kwa nia. Si umeelewa? Ndio maana kutoa mfano wa mimi mwenyewe. Kwa hiyo engineer kwa vile alivyojibu namfananisha na Donald Trump alivyoongea.
Bana, kwa namna ambavyo unatazama taswira ya Young Africans msimu huu, imeanzia hatua ya awali preliminary round. Hakuna mtu ambaye anatilia mashaka kwenye gemu ya kesho dhidi ya Vital O, licha kuwa msemaji wake ana maneno maneno mengi ambayo anazungumza hivi sasa mtaani. Nini ambacho unakitazama nafasi ya Young Africans kwenye huu msimu mpya wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Mimi ninachokiona hapo ni kwamba Yanga tumejipanga. Yanga tumejipanga, alafu mpira ni kama mchezo wa bao, anavyokosea mwenzio ndio unavyopata nafasi ya kusonga mbele. Dar es Salaam Young Africans tunaangalia kwamba tunaenda kuvuka. Huyu Mrundi hatuna shida naye. Lakini kuanzia ngazi ya robo finali ni vitu vya kujipanga. Tunajua tunakwenda na amekujaje nani, tunapangana nani wakati gani. Ndio maana nakwambia Yanga anacheza na mtu, hata msemaji wetu alisema Yanga anacheza na mtu alivyokuja. Ukija kwa adabu tutacheza kwa adabu, ukitukosea adabu tunakutoa nishai. Kwa hiyo na Yanga na sisi tumejipanga hivyo kwamba tunaanza kucheza mdogo mdogo kutokana na hali ya mchezo inavyokwenda. Jinsi tutakavyokuwa tunasonga mbele ndivyo tutakuwa tunabadilika kutokana na mazingira. Ni hivyo.
Hizi kauli za Simba kutaka ubingwa ni kauli ambazo wanawapa nguvu wachezaji kujua Wanapaswa kufanya nini pindi wanapokuwa uwanjani, ama ni haraka kuwapa presha hiyo ya kwamba Simba msimu huu 24-25 inahitaji ubingwa, kwa sababu nafasi ambayo imeishika sasa hivi ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Ahmed Ally anakuambia ni mwanzo na itakuwa ni mwendelezo wa wao kusalia kileleni kwa msimu wa 24-25.
Asante Jafet. Kabla sijajibu swali lako, kwanza nirudi kwenye swala la ndugu yangu Juma kuhusu rais wao wa Yanga.
Naam. Naam.
Inawezekana anachokiongea kawa sahihi lakini kisiwe sahihi. Kwenye kauli mbili ambazo amezungumza engineer kusema kwamba yeye halipwi hata mia pale Yanga. Kauli ile ukiwa na D moja utaelewa hivyo, lakini ukiwa na D mbili nadhani kuna kitu ambacho kiko tofauti na anachoeleza. Wakati anaulizwa kuhusu wasemaji wake anasema yeye ndo mtu wa mwenye mkuu wa idara ya kuongea, ingawa ambao msemaji ni Ally Kamwe. Kwa hiyo idara zote, hata idara ya fedha yeye ndo mwenyekiti. Nadhani kwenye swala hili yeye kuwa mwenyekiti pale hajajiteua. Aliomba kazi kwa wanachama wa Yanga. Na wamiliki wa ile timu ni wanachama wa Yanga, sio? Ni kitu cha ajabu kwamba uombe kazi yetu ukajitolee bure, ni kichekesho. Kwa hiyo hahitaji kuwa na D mbili kuelewa hilo. Kwa sababu leo hii hata ile fuko analotoa kwa ajili ya kuwalipa wale watendaji, yeye ndiye anayehusika na idara ile pesa. Je, hela ambayo anabaki nayo nani anajua? Inawezekana hao wanacholipa kwenye mshahara yao ni kidogo kuliko anachobaki nacho yeye. La, na yeye aseme kama alivyosema Juma kwamba Mondo mmiliki. Ukionekana wewe ulipwi, labda ni mmiliki wa Yanga. Kama ndio hivyo na yeye ni mmiliki wa Yanga kwamba halipwi itakuwa sawa. Lakini kama ni mwenyekiti wa kuchaguliwa ambao wamempa kazi wanachama wa Yanga, hichi kitu alichotuongea ni uongo wa chuo kikuu ambao umevuka mipaka. Sawa, lakini kwa ukweli ulivyo, aliomba kazi. Unapoomba kazi maana unategemea kupata manufaa. Hamna kazi ambayo unaomba tu ukajitolea. Hakuna mtu anaomba kazi ya kwenda kujitolea. Kazi ya kujitolea watu wanamuomba au wanamteua kwamba na kuomba unisaidie kazi hii. Lakini kwa ajili ya kuchaguliwa ameomba na akaweka bato na hata akazuia watu wasigombee naye, ikatokea combination ya uchaguzi. Leo yeye anasema eti ameani kwa ajili ya kujitolea, ni kichekesho. Nikirudi katika swali lako, Simba Sports ni klabu ya mpira. Sawa. Imesajili wachezaji kwa ajili ya kucheza mpira. Na katika kucheza mpira malengo ni kuchukua ubingwa na mashindano yaliyopo. Sidhani kama sisi Simba tuko pale tusajili timu halafu eti usajili kwa ajili ya kuishia nafasi ya tatu, itakuwa ni kituko. Tumesajili timu, tunaendesha timu kwa ajili ya kupambania ubingwa na kuchukua ubingwa na mashindano mengine yaliyoko mbele yetu. Na ndio maana inaitwa timu ya mpira wa miguu. Ndio kilichopo mbele yetu kwamba tuna target vitu ambavyo viko mbele tunashindania hivyo. Hatusajili timu eti kwamba tu mwakani si miaka mitatu, hiyo sio kweli, ni hadithi inayokuwa ambayo haipo. Kwa hiyo ni hadithi ambayo haipo. Unasajili timu kwa ajili ya kupambania kile kilichopo. Timu zote zinazoshiriki ligi kuu, hata Pamba aliyepanda msimu ukimuuliza malengo yake ni kupambania kilichopo mezani. Mwisho wa msimu ambaye atakuwa amechukua itakuwa imetokea, kwa sababu katika mnavyoshindana anatokea mshindi mmoja, hamwezi kushinda wote. Lakini huwezi kuanza mashindano tu useme mimi napambania nafasi ya pili. Kwenye renki za CAF huko ambako bado hatujabato kuwa na vikosi vya namna hiyo, ndio maana tunapiga hesabu ya nusu finali labda robo, sawa. Lakini kwa ubingwa wa ligi shirikisho itakuwa ni hadithi ya ajabu. Sisi tunapambania ubingwa na makombe yaliyoko mbele yetu.
Nafasi ambayo alikuwa anaipigania Mzee Juma Ali Magoma, ukiachilia mbali swala la kikatiba, ni kuhitaji mwenyekiti awepo ndani ya uongozi wa Young Africans ambaye yeye atasimamia upande wa wanachama pamoja na mashabiki kwa upande wa Young Africans. Achilia mbali kauli ya rais wa Young Africans kuwa msukumo yeye kwenda pale ulitokana pia na yule mwekezaji ambaye yupo kwa upande wa mavazi ambaye ni GSM yeye mwenyewe. Hili unalitazamaje?
Kwanza kabla yote nitaka niongezee chumvi kwenye swala huyu bwana kabla ya kwenda kwa mzee Magoma. Umemuuliza bwana Jafet kuhusu Simba ni timu ambayo imetengenezwa, tunatengeneza timu na tuko katika ligi. Lakini je, unaiweka Simba katika level gani katika ushindani kwenda kugombea vikombe vya ndani? Kwanza Jafet, inatakiwa ujue kitu kimoja kwamba sijajua Simba wewe unaiweka katika level gani. Kabla sijajibu ya Magoma. Lakini Simba lazima tuweke katika level ambayo tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyodhani. Kwa sababu leo hii ukiangalia klabu inayoongoza kwa mataji, ukiacha klabu ya Yanga, ni klabu gani nyingine ambayo inafuatia kwa mataji mengi? Simba. Sasa unaitwaje Simba kwenye ushindani wa tournament za ndani?
Hatujaitoa kwenye ushindani, ila tumeuliza itakuwa ni haraka kuwapa pressure ya kuhitaji kutoa ubingwa 24-25.
Sisi malengo yetu ni kupambania vikombe vyote vya ndani, kwa sababu ukiwaacha hao Hao ukiwaacha hao, sisi ndio klabu nyingine ambayo inayofuata kwa mataji pia mengi ndani. Kwa hiyo maana yake tuko kwenye ushindani. Issue si kumaliza kwenye nafasi ya tatu. Yaani hata Yanga wanajua kwamba timu shindani ambaye ni mpinzani wake katika ligi ya ndani ni Simba. Na ndio maana umeona Simba tumesajili kwa malengo ya kwamba tunataka kwenda kugombea kurudisha nini? Heshima yetu ambayo tulipoteza mwisho wa msimu ule kuja 2021, miaka minne iliyopita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunataka turudi katika ubora wetu. Tunarudi katika ubora wetu ni kwenda kuchukua mataji haya ndani ambayo alionayo Yanga kwa sasa. Kwa hiyo maana yake hakuna kiongozi ambaye anasajili wa Simba ambaye anakuja na hiyo character kwamba tunakwenda kusajili kwamba hatuhitaji mataji. Lengo ni kwamba tunahitaji kwenda kufanya nini? Kutoa ushindani na kuona kwamba tunarudisha yale mataji ambayo tulipoteza misimu minne iliyopita.
Gusia walau kwa dakika moja kwenye hili swala ambalo nimekuuliza, walau kwa dakika moja tu.